Msikilizaji, na karibu tena katika kipindi cha pili cha tatu katika mtiririko wa mafundisho ambayo tuko nayo, ambayo ni mafundisho ya kuweza kujifunza kuhusu mpango wa ukombozi na jinsi ambayo Mungu ametupea njia ya kuweza kutuelekeza kama watu wake. Lakini kabla tujaenda mbali, na kuomba mahali popote uliko uweze kuchukua nafasi hii, wale wako karibu na wale wako mbali, wale wanatutazama pia katika mtandao, tunawakaribisha muweze kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, tuweze kujifundisha mambo ya machache kuhusu kuja kwa Yesu mara ya pili. Na kukaribisha, lakini kabla ya yote tuombe. Asante Mungu wetu na Baba wetu kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Baba, tubariki, bariki pia na mtazamaji, bariki pia msikilizaji ambaye tuko pamoja kwa ajili ya neno lako. Tupe uongozi wa Roho wako Mtakatifu aweze kutusaidia na tuweze kuyafahamu mapenzi yako. Zaidi ya yote Baba, jina lako liendelee kuinuliwa. Tufunulie ukweli na uweze kutupa nuru ya neno lako, uweze kutuongoza kuwa msaada katika maisha yetu, ni kupitia jina la Yesu Kristo na kuamini, amen. Nakukaribisha tena baada ya kutoa fundisho ambalo liliweza kuisha, fundisho la Krismasi ambalo linapatikana katika channel yetu ya YouTube ambayo ukitafuta utapata, andika Kariithi Mwitari, utaweza kupata fundisho hilo, na fundisho pia lililotangulia utalipata pale. Na kukaribisha tuweze kujifundisha kuhusu kuja kwa Yesu mara ya pili. Kuna watu wengi ambao hawaamini ya kwamba Yesu atakuja, lakini ni dhahiri ya kwamba Yesu mwenyewe pasipo kutoa katika maneno ya watu wengine, yeye mwenyewe alisema ya kwamba ataweza kurudi mara ya pili. Na kuja kwa Yesu mara ya pili ni hakikisho, kwa sababu tumeweza kupewa hakikisho na yeye mwenyewe ya kwamba ataweza kurejea mara ya pili. Lakini kile ambacho kinachonitia moyo ni wakati ambapo wanafunzi wake walipomjia katika kitabu cha Matthew chapter 25, wakakuja na wakampata Yesu alipokuwa anatoka katika hekalu ya Yerusalemu. Kwa maana hekalu ya Yerusalemu lilikuwa limejengwa kwa kifahari, ni hekalu ambalo lilikuwa na utukufu wake, kwa sababu lilijengwa na dhamana nyingi ikaweza kutumika kujenga hekalu lile. Lakini Yesu alipokuja kuhudumu katika hekalu lile, wanafunzi wake walishangaa ya kwamba aliweza kutoka hekaluni na hakuweza kukomenti jambo lolote, kwa sababu ilikuwa ni sifa ya wana wa Israeli, lakini hakuweza kukomenti jambo lolote, ila alichomoka tu. Lakini alipokuwa akitoka, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha, wakampata mahali ambapo hakukuwa na watu wengi, wakaweza kumuuliza maswali kadhaa. Ndipo walipomuuliza aweze kugeuka, aweze kutazama hekalu. Na ukisoma katika kitabu cha Mathayo chapter 24, wanafunzi wakamwambia nisome mstari huo, inasema ya kwamba Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halijabomoshwa. Badala ya kuwaambia kutoa sifa pia katika hekalu ya Yerusalemu, aliwaambia siku inakuja ambapo hekalu hili ambalo mnajisifia hakuna jiwe litabaki likiwa juu ya jiwe jingine, kumaanisha ya kwamba hekalu hilo litaweza kubomolewa na mawe yaweze kutawanyishwa kiasi ya kwamba hakuna jiwe litasalia kuwa jiwe la lile jiwe lile lingine. Sasa jambo hili liliweza kusumbua wanafunzi wa Yesu na wakaweza kutoka, na wanafunzi hapa wakaenda wakampata katika mlima wa Mizeituni, wakaweza kumuuliza habari ile ambayo aliyonena. Ndipo Yesu akaanza kuwaelezea mtiririko wa maneno, kwa sababu wanafunzi walimuuliza kwamba tuambie mambo yale uliyoyasema yatakuwaje na yatakuwa lini, na tena nini dalili ya mambo hayo na kuja na mwisho wa dunia, kwa sababu Yesu alikuwa amewaeleza kwamba kutakuweko na mwisho wa dunia. Lakini aliweza kuelezea kwamba akawaambia kwamba ukisoma mstari unaoelekea hapo, anasema kwamba akawaambia kitu ambacho kitakachokuwa duniani kabla ya kuja kwake ni udanganyifu, kwa sababu ukisoma katika mstari wake wa nne, lakini wacha niteremke tu mstari wa tatu usikize, inasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? So wameuliza maswali matatu. Wamesema ya kwamba mambo hayo uliyoyasema tuambie yatakuwa lini.
Yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako, na ni nini itakayokuwa dalili ya mwisho wa dunia? Kwa hivyo wanafunzi wamemuuliza pia ili awaeleze ya kwamba ni nini kitaonyesha ya kwamba yeye anakaribia kuja. Lakini Yesu aliweza kueleza hapo chini ya kwamba utakuwa kwa mstari wa 4, akasema ya kwamba Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msishtushwe, maana haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi sehemu mbalimbali, na yote hayo ndiyo mwanzo wa uchungu. Kwa hivyo Yesu amesema ya kwamba kutakuweko na ishara kadhaa zinazoonyesha maswali waliyouliza, ikiwemo kuja kwake mara ya pili. Lakini amesema kabla ya yeye kukuja, kutakuweko na wengi watakaokuja kwa jina lake na watadanganya wengi, hata wengine wakizidi kusema ya kwamba wao wenyewe ni Kristo. Hapa kwetu nashangaa kwa sababu unabii huu ni kama umetimia, kwa sababu tumekuwa na wengi wamejidai wao ni Yesu. Hata mmoja amejidai hivi karibuni, tunamuita Yesu wa Tongareni, ambaye ni mtu ambaye amekuwa mashuhuri sana mpaka amehojiwa na vyombo vya habari, mpaka vyombo vya BBC kutoka London wamefika pale kusudi waweze kumuuliza yeye ni nani na ajenda yake ni gani. Lakini yeye mwenyewe anasema yeye ni Yesu kabisa, yule aliyekuja amekuja kukamilisha mambo ambayo aliweza kuyaacha. Last year
Wanapoamua kusifu kwa kusakata densi, wanajifunga kibwebwe na kuonyesha mbwembwe za kila aina.
Kuitwa Yesu naona si kama swala ngumu sana, ni kazi ya Baba aliyenituma katika kipindi hiki kwa ajili ya utekelezaji wa kazi yake.
Mbomani mwake kijiji cha Lohohwe, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma. Hapa ndipo liliko kanisa la New Jerusalem linaloongozwa na jamaa anayejitambua kama Yesu. Kanisa lenyewe ni hili lililo na vyumba viwili. Chumba hiki ndicho waabudu hupitia kwanza kwa kutubu dhambi na baadaye kuvua viatu kabla ya kuingia kanisani. Tuliwapata wakiendelea na misa. Jamaa anayejitambua kama Yesu ndiye huyu hapa, yu mbioni kuhubiri.
Jambo ambalo naomba, tulikuwa na farasi wa kwanza, farasi wa pili na farasi wa tatu.
Kwenye jukwaa ni wafuasi wake 12 kama alivyotuelezea. Upande wa kulia wa kanisa hili ni waumini. Hawa wanajitambua kama malaika. Kazi yao hapa ni kuandika Biblia ya leo ya matukio ya Yesu wao, maandishi ambayo wanaamini ipo siku yatawekwa kwenye Biblia.
Salamu za Yesu.
Na kufika kwetu hapa ina maana kubwa kwao, kwani tutakuwa kwenye Biblia yao kama walivyoamini na wakanakili. Yesu kama anavyojitambua akaendelea na misa hadi kileleni.
Wote waliofungwa katika miji mikuu ya Babeli wamerejea nyumbani Yerusalemu.
Na hapa awamu ya pili ya kuabudu inaanza, ambayo ni kuzunguka kanisa hili mara 7 kwa densi za kila aina.
Wakati natoka na wafuasi kwenda round, hiyo pia imekuwa ni kazi yake Baba Mungu. Hiyo mara saba inaashiria kwamba wakati tunaposunguka jinsi tumesunguka mara saba, kuna kazi ambayo Baba Mungu alikuwa anaitekeleza pembe nne kote ya dunia, ikiwemo bara la Afrika lenyewe, bara la Asia, North America, South America na Australia, pamoja na Antarctica, hata na Europe pia. Kuna ule ufalme wa kisa ambao umefunga wanadamu, hawawezi kuona, wana ule utando wa buibui katika mboni zao. Sasa wakati tunasunguka hawa farasi na wapanda farasi wakiwa sasa ni wale manabii waliofufuliwa katika enzi hii, sasa wanatekeleza jukumu hilo la kung'oa na kubomoa na kuharibu makazi ya Babylon ili waliofungwa wapate urejesho.
North America, Rusha wote Yesu ndiye taa yangu. Australia moto, bara la Europa moto.
Wafuasi wake sharti wafuate yote yanayoyasema, ikiwa ni pamoja na namna ya kuvaa kwa wanawake na pia kunyoa kwa wanaume na mengine mengi.
Ndefu wakati umenyoa ukawacha tu hapa pekee, hiyo katika maandiko Yeremia 9:25 ni kunyoa tenge. Na katika hayo maandiko utaona kwamba Mungu alikatalia mbali kisasi chote ambacho kilikuwa kimenyoa tenge, ati sehemu yao ni bwani ya bahari, na Mungu atawaadhibu wote wanaonyoa tenge na hata wale ambao wananyoa pango. Alafu kuna wale ambao wanashuka hata nywele, hawaruhusiwi kuingia mahali pale. Na kusuka nywele, ukisoma Isaya 3:16, Mungu anazungumzia ya kwamba pindi za Sayuni wana kiburi, na kwa ajili ya kiburi Mungu atawaadhibu pindi za Sayuni. Na wakatacha hata kusuka nywele ni dhambi, hata pete ya harusi ni dhambi, hairuhusiwi. Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo wa kwanza 2:8, maandiko yakasema ya kwamba pasi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo nao wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu. Lulu ni pete, dhahabu ni pete za masikio na pete hizi za harusi. Ila tu wawe na matendo mema kama inavyo wanaokiri uchaji wa Mungu.
Anaamini aliamka siku moja na Mungu akanena naye na kumpa ufahamu yeye ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kuanza hapo akaanza kujitambua kama Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hata hivyo ameoana na watoto 7. Nafasi nayo ikafika ya kumtambulisha mkewe. Kwanza sharti apige magoti mbele yake.
Takatifu. Pokea sifa na utukufu, heshima, shukrani na uwezo mbele katika kiti chako cha rehema juu mbinguni nako duniani milele na milele.
Amina.
Akimpa salamu maalum zinazofahamika kama salamu za Yesu.
Amina.
Salamu za Yesu. Amina. Salamu za Yesu. Amina. Vikelekele kwa Yesu.
Na baadaye kuwatambua wanawe 7 walio na majina ya malaika na mitume.
Angalia mbele huko.
Bi Malkia Benjamin, nikiwa na usawa wake Yesu. Wa pili ndio ile naye Nabii Enoka, msichana wangu wa kwanza, mwana wake kondoo. Watatu naye ni jemadari mkuu malaika Mikaeli anayesimama upande wa wana wake. Na wanne naye ni malaika Mariamu mama yake Yesu, akafuatiwa na malaika Samsoni mwenye nguvu. Jinsi mnavyomuona ni mdogo, lakini katika ufalme wa mbinguni naye ni mtu mkubwa.
Asante. Ni mimi ndio Yesu kwa maandiko jinsi yanavyonena, maana ni agano lake Baba Mungu.
Hata hivyo, kulingana na jirani yake ambaye ni mwalimu, amemuona akikua Alipata elimu hadi darasa la 8 na anajulikana kama Eliud Wekesa.
The brother, their parents had died, so the brothers wanted to use part of their land to educate him. But he reasoned that they'll misuse the land when he's away. So he said he wanted to be a farmer and they started farming. He refused secondary.
Naam, huyo ndiye Yesu wa Tongaren, na hayo ni makala ya Yesu wa Tongaren. Job Mwaura, makala ya Yesu wa Tongaren.
Hayo tu, wengi wamekuja kwa jina lake na wamedanganya wengi, wamekuja wakijiita kwa Kristo. Na ndio nilikuwa nakwambia ya kwamba kuja kwa Yesu ni hakika, kwa sababu Yesu mwenyewe amesema ya kwamba anakuja. Na ukisoma mstari wa 32 anasema hizo ishara zote zitakuwa ni dalili ya kutuonyesha ya kwamba anakuja. Sasa anatuambia ya kwamba mstari wa 30 anasema ya kwamba basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi yake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno uko karibu. Nanyi kadhalika myaonayo mambo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu katika mlango. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Anasema ya kwamba signs ambazo Yesu aliweza kuzisema ambazo zinaorodheshwa pale chini, tukianza kushiona tutambue ya kwamba yuko karibu na mlango. Hivyo basi Yesu mwenyewe anasema ya kwamba ni ukweli. Sasa basi tumejua kwamba Yesu atakuja duniani mara ya pili, na ndiposa tunapoona ya kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani aliweza kufundisha na kuthibitisha ya kwamba kweli yeye atakuja, lakini kuna jambo ambalo tunahakikishiwa ya kwamba litatukia kabla Yesu akuje, na hili limefundishwa na Paulo katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza wa pili 2 mstari wake wa kwanza, nayo inasema namna hii. Wathesalonike wa pili inasema namna hii, inasema basi ndugu, na wasiini kwa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake. Paulo anaongelea wakati Yesu atakapokuwa anakuja na jinsi ambavyo watu watakapokusanyika mbele zake. Anasema hivi kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msistushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa barua inayodhaniwa kuwa ni yetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kukuja. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji siku hiyo ya Bwana. Hiyo ndio anamaanisha. Inasema aje? Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji kwanza isipokuwa ukengeufu akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Kwa hivyo Biblia imetuambia ya kwamba kuna yule mpingamizi ambaye tumeambiwa yeye mwenyewe hujiinua. Tumeambiwa kwanza lazima afunuliwe, aje ajidhihirishe kwanza, ndio siku ya Yesu iweze kukuja. Ukisoma kitabu hiki kinasema ya kwamba atakuwa amejiinua na atakuwa akitawala katika kutawala dunia. Na tunaambiwa ukisoma mstari ambao unaelekea inasema ya kwamba yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama cha kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Paulo anasema ya kwamba mtu huyu, ili uweze kumwelewa mpingamizi huyu, anakaa katika hekalu la Mungu na amejiinua kwa kila kitu ambacho kiitwacho Mungu ama mambo ya ibada. Kwa hivyo tunaambia kwamba yeye atasimamia mambo ya ibada huyu mpingamizi. Kwa hivyo huyu mpingamizi lazima ajidhihirishe, aonekane, tabia zake zidhihirishe kwa mambo ya upingaji wa mambo ya Mungu. Na tunaambia ya kwamba huyu mpingamizi, Biblia inasema ya kwamba ukiangalia katika kitabu cha Danieli ni 7 mstari wake wa hata sida, kabla hata sijaenda Danieli, kitabu cha Mathayo yenyewe Yesu alikuwa anaongea katika kitabu cha Mathayo hiyo 24 tulikuwa tunasoma mstari wake wa 15, inasema chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli tutaliona lilikuwa limesimama katika mahali patakatifu. Kwa hivyo lazima aweze kuinuliwa na Aweze kuchukua sehemu ya huduma za Mungu, hata katika ibada ya Mungu aweze kuichukua. Ndio tunaona ya kwamba ataweza kuinuliwa na ataweza kujidhihirisha. Na ni ukweli, kwa sababu amechukua usukani wakati huu, na saizi hajifichi, si hakuna mtu yeyote. Hata wale ambao walikuwa wanapinga wakati huu wameanza kukubali. Na tunaona ya kwamba huu ni uongozi wa kanisa la Kirumi ambao tunaita uongozi wa kanisa la Catholic, ambao umeweza kuchukua mkondo wa kuweza kuongoza watu katika njia kinyume ile ambayo Mungu ameweza kuelekeza. Wakati huu kama kuna ajenda inaongelewa duniani wakati huu, tunaona kiongozi wa kanisa hiyo ambaye ni papa ambaye yuko mamlakani wakati huu ameanza kuongoza ajenda ambazo haziko katika utaratibu wa Mungu. Kitu ya kwanza, ameongoza makanisa waweze kuweza kuhalalisha ndoa ya watu wa jinsia moja, of which ukisoma katika Biblia katika kitabu cha Walawi 18 mstari wake wa 22 inasema mtu mume asiweze kupatikana akiwa ameweza kuwa na uhusiano na mtu mume mwenzake. Hiyo ni kitabu cha Walawi 18 mstari wa 22. Lakini huyu ambaye anajiita ni kiongozi wa kanisa na ni kiongozi wa dini anasihi viongozi wa dini wengine waweze kuweza kubariki ndoa za jinsia moja, na ni mpango wake, kwa sababu Biblia inatuambia ni mpingamizi anayepinga kila chochote kinachoitwa Mungu, anaitwa mpinga Kristo, na yeye ameweza kujidhihirisha, na Biblia imesema kwamba kabla Yesu akuje atakuwa amejidhihirisha. Ishara tumeziona zote, kwa sababu unaangalia ishara hizi zilikuwa zimetabiriwa. Ukisoma kitabu cha Mathayo chapter 24, kwa sababu siwezi kusoma zote, nakupa tu nukuu uweze kwenda kuweza kufuatilia. Na kwanza ukisoma kitabu cha Mathayo chapter 24 unapata ya kwamba Biblia imepeana ratiba ya mambo ambayo yatatokea kabla ya Yesu kukuja, na tunaambia ya kwamba mwisho wake ukiteremka 15 sasa ndio tunapata huyu mpinga Kristo ataweza kusimama, na atakaposimama atasimama na ajenda yake ya kupinga mpango wa Mungu. Na ndio tunaona ukiangalia wakati huu anasukuma sana. Hata juzi nimeona Vatican News ikitoa ripoti ya kwamba Papa amefuta viongozi wa kanisa Katoliki kazi, wale ambao wamekataa kubariki ndoa ya jinsia moja. Hata miongoni mwa kanisa lake wamegundua kuna shida, walikuwa wanapinga tukiwaambia wanaongozwa na system ambayo ni mbaya, lakini wakati huu wao wenyewe wameona ya kwamba wanaelekezwa vibaya na wameanza kukubali ya kwamba kile ambacho tulikokuwa tunawaambia kitambo na kimeanza kutimia, na wameanza kuona na wameona uongozi wa kanisa lao umewaelekeza vibaya. Hivyo basi nataka kusema hivi, huyu ni mpinga Kristo na anapinga mambo ambayo Mungu ameweza kuyaweka. Kitu ya kwanza, wakati walipoingia katika utawala, walipinga imani ya kuweza kupumzika siku ya Sabato. Siku ya Sabato ndio Mungu aliweza kupeana. Wakachagua Warumi walipotawala katika upande wa kidini, walipokuwa wanaongozwa na Papa, walichagua siku ya Jumapili kuwa siku ya ibada. Walisukuma pole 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 pole, wakiongozwa na Constantine Max ambaye alikuwa ni emperor wakati ule, wakaiweza kuiweka katika mamlaka na ikaweza kuwa ni siku ambayo ilikuwa inaabudiwa, lakini ilikuwa na wengi. Walipoendelea kuwa na mamlaka, wakaisukuma na dunia yote ikaweza kuipokea. Sasa wanaendelea kudidimiza ibada ya Jumamosi ambayo ni siku ya Sabato, waweze kusukuma dunia mzima iweze kuabudu siku ya Jumapili. Na hiyo ndio ajenda, hakuna kitu kingine. Hata ukiona anasukuma mambo ya ushoga, anasukuma mambo mengine, hayo yote yanaelekeza watu katika ibada mbili peke yake, Jumapili na siku ya Jumamosi ndio itakuwa vita ambayo inaweza kuamua. Na ndio unaona sasa ametengeneza system ya ibada kinyume na vile Mungu alivyokuwa anasema. Mungu alikuwa ametenganisha watu wa Mungu na wasio wa Mungu waweze kutake position, kwa sababu mambo ni mawili peke yake. Wengine wanasema mambo ni matatu, lakini mambo ni mawili, ya kwamba utii ama ukose kutii, ufuate ukweli wa Mungu ama uwe muasi. Lakini sasa yeye ameweza kuunganisha Judaism, ameweza kuunganisha Christian na Muslim katika nchi ya Abu Dhabi, na akaweza kutengeneza hekalu tatu ambazo anasema ni za uzao wa Abrahamu, anawaunganisha waweze kuwa na ibada pamoja. Na tunaona ya kwamba anatengeneza system yake ya ibada, na system hii haiungwi mkono na neno la Mungu ama Mungu mwenyewe hawezi kuiunga. Jambo lingine ambalo nataka kukuambia, Yesu aliahidi ya kwamba atakuja. Ukisoma katika kitabu cha John chapter 14, Yohana 14 mstari wake wa kwanza inasema, Yesu mwenyewe akiongea kuhusu kuja kwake anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, naenda kuwaandalia mahali. Basi Nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muweze kuwepo. Hili ni jambo ambalo Yesu mwenyewe aliweza kufundisha na akasema ya kwamba ataenda na atarudi. Lakini tunaangalia tunaona ya kwamba mpinga Kristo analeta jambo hili. Ukiangalia katika nyaraka ambazo zimeletwa ambazo amezileta, nyaraka ya kwanza ni ya 2015 ambayo inaitwa Laudato Si. Laudato Si inasema to care for our mother earth, ama kuweza kutengeneza dunia iweze kuwa mahali pazuri. Na Yesu anasema ya kwamba anaenda kuandaa mahali ili akisha kuandaa aweze kurudi tena. Akisha rudi aweze kuchukua watu waondoke nao duniani, ana evacuate watu kutoka duniani. Lakini Papa katika barua yake ya Laudato Si ya 2015 ambayo amepatiana kwa UN anasema ya kwamba tutengeneze earth tuweze kuishi katika dunia iliyo nzuri. Ndio unaona katika encyclical yake ya 2015 ameweza kuitoa na anasema ya kwamba tuweze kutengeneza dunia iweze kuwa nzuri, tuweze kukaa. Anapinga mpango wa Mungu. Mungu anasema ya kwamba anakuja kuchukua watakatifu wake aende nao mbinguni, lakini yeye ametengeneza system kupitia serikali za dunia kuweza kuandaa dunia iweze kuwa mzuri kupitia agenda ambayo ameileta duniani inaitwa ya climate change agenda, ili aweze kuweza kutengeneza dunia iweze kuwa mzuri na yeye awe kuwa top ama kuwa kiongozi pale juu. Na ndio tunaona ya kwamba mpango hii anaweza kuisukuma ili watu waweze kuifuatilia. Na ndugu yangu, nataka kukuambia hivi, Biblia imemueleza vizuri yeye ni nani na imetuonya tusije tukafuatana naye, kwa sababu Biblia inasema tukikubali kuongozwa naye tutaweza kuangamia. Hebu sikiza katika kitabu cha Isaya 9 mstari wa 14, usikize inasema namna gani. Isaya 9:14 inasema namna hii: kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia, uti na nyasi katika siku moja. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Kwa maana waongozwao na watu hawa ndio wakosezao, na hao wanaoongozwa na watu hawa wameangamia. Biblia inasema ya kwamba ukikubali kuongozwa na huyu mzee mwenye kuheshimiwa duniani, na hakuna mtu mwingine anayeheshimiwa duniani kama huyu mzee. Akienda mahali, hata marais wa nchi wote wanainama chini yake. Cha ajabu ni ya kwamba hata nchi ya Marekani tumeona mwaka wa juzi, wakati ambapo tumeona Biden amemtembelea pale, amempatia coin ambayo inapewa mtu ambaye ni mashuhuri duniani, kudhihirisha ya kwamba ana mamlaka kuliko mtu mwingine duniani. Hiyo coin inakaa na rais wa Marekani peke yake, lakini niliona ya kwamba iliweza kutolewa katika rais wa Marekani, Biden mwenyewe akaweza kumpatia Papa na Papa akaweza kuichukua kuwa.
I'm not sure this is appropriate, but there's a tradition in America
Non sono se questo è opportuno, ma c'è una tradizione negli Stati Uniti
that the president has what is called a command coin
Il presidente ha un comando, una moneta di comando,
that he gives to warriors and leaders.
che dà ai combattenti, ai leader.
And you are the most significant warrior for peace I've ever met.
Lei è il guerriero più forte per la pace che io abbia mai incontrato.
And with your permission, I'd like to be able to give you a coin.
E con il suo permesso vorrei ottenere questa moneta.
It has the U.S. seal on the front.
Ha il sigillo degli Stati Uniti sulla parte.
But what's different with this coin, I have the state of Delaware, the 261st unit my son served with.
E so che mio figlio sarebbe contento che gli do questa perché non c'è la Casa Bianca, ma dello Stato di Delaware.
Now, the tradition is, and I'm only kidding about this, if next time I see you, you don't have it, you have to buy the drink.
E la tradizione è scherzo. La prossima volta, se lei non la vede, non ce l'ha, allora
Now, I'm the only Irishman you've ever met who's never had a drink.
Ma io sono l'unico irlandese che lei conosce che non ha mai bevuto in vita sua.
Ma perché gli irlandesi hanno portato il whisky.
People brought whiskey.
I know that.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
I will.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you for that.
Was a famous African American baseball player in America.
Labda kama wewe si mwanafunzi wa unabii, unaweza kosa kuelewa nini kinachoendelea. Unaona ya kwamba Marekani imerudisha mkono kwa kuweza kumrejesha tena Papa mamlakani kwa kuweza kumpatia coin ambayo ni ya mtu ambaye ni maarufu duniani. Na umeshuhudia hii jambo ilifanyika mwaka wa 2021, mwezi wa 10 kuelekea mwezi wa 11, na unaona ya kwamba wamemrudishia mamlaka, na ndipo Biblia inatuambia ya kwamba jeraha lake la mauti litaweza kupona. Na ni ukweli jeraha hili, wale ambao ni wanafunzi wa unabii na wanasoma Biblia vizuri wanajua hii ni utimizo wa unabii wa kitabu cha Ufunuo 13 ambayo inaongea mstari wa 10 na mstari wa 3 na mstari wa 4, inasema kwamba jeraha lake la mauti litapona. Alionekana akiwa na pigo la mauti ambalo alipigwa na kiongozi wa Ufaransa ambaye alikuwa anaitwa Napoleon Bonaparte mwaka wa 1798. Lakini kutoka wakati huo amekaa aking'ang'ana, akipigana. Juzi wametengeneza mikutano ya Pope ya kuweza kurejesha dunia pamoja chini ya utawala wake wa Pope kwa ajenda ya siri, na tumeona ya kwamba mikutano hii imeweza kuzaa matunda. Ndio tunaona ya kwamba mwaka huu, mwaka ambao ni wa 2023, mkutano ambao umeisha katika mji wa Dubai, tumeona ya kwamba yeye ndiye alikuwa ahutubie mkutano pale akiwa kiongozi ambaye alikuwa na ajenda kwa dunia mzima, kumaanisha ameweza kupona jeraha lake la mauti. Na Biblia inatuambia katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 3 na mpaka mstari wa 4 ya kwamba dunia yote ikamstaajabia na ikaangalia ikaona ya kwamba ni mtu ambaye ako na uwezo. Ndugu yangu, nakwambia ya kwamba tuko katika kipindi cha mwisho. Huyu papa ndiye anatawala na system hii ya papacy ndio inatawala wakati huu, kwa sababu dunia inaongozwa na nyaraka zake na inaongoza dunia mzima kuweza kupigana na Mungu. Ndio maana tunaona ya kwamba atakuwa akitawala, na Biblia imetuambia katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 8 ya kwamba Yesu mwenyewe atamkuta akiwa anatawala. Na ndio tunaona ya kwamba sasa hivi ametengeneza mpango wa kuweza kusukuma dunia na ajenda zake kusikia kupitia encyclical, barua ambazo ameweza kutoa duniani kuweza kuzipeana. Hakuna kikao kingine Papa ameweza kuhutubia mkutano ambao ni mkutano wa COP, lakini mkutano huu wa COP 2028 yeye mwenyewe ndiye alikuwa ahudhurie, na alipokosa alituma mwakilishi wake ambaye utaweza kuona akiweza kutoa hotuba ya Pope kwa dunia mzima kama kiongozi wa dunia ambaye anaweza kuongoza.
Thank you, Madam President. I am going to read an extract of the address that Pope Francis was to deliver here, which will then be published in full. Mr. President, distinguished heads of state and government, ladies and gentlemen, sadly, I am unable to be present with you as I had greatly desired. Now, more than ever, the future of us all depends on the present that we now choose. The destruction of the environment is an offense against God, a sin that is not only personal but also structural, one that greatly endangers all human beings, especially the most vulnerable in our midst, and threatens to unleash a conflict between generations. We must answer now these questions. Are we working for a culture of life or a culture of death? To all of you, I make this heartfelt appeal. Let us choose life. Let us choose the future. Yet a world completely connected, like ours today, should not be unconnected by those who govern it, with international negotiations that cannot make significant progress due to positions taken by countries which place their national interests above the global common good. Particularly striking in this regard are the attempts made to shift the blame onto the poor and high birth rates. It is not the fault of the poor, since the almost half of our world that is more needy is responsible for scarcely 10% of greenhouse gas emissions, while the gap between the opulent few and the masses of the poor has never been so abysmal. The poor are the real victims of what is happening. We need to think only of the plight of indigenous peoples, deforestation, the tragedies of hunger, water and food insecurity, and forced migration. Birds are not a problem, but a resource. They are not opposed to life, but for life, whereas certain ideological and utilitarian models now being imposed with a velvet glove on families and peoples constitute real forms of colonization. The development of many countries already burdened by grave economic debt should not be penalized. Instead, we should consider the footprint of a few nations responsible for a deeply troubling ecological debt towards many others. It would only be fair to find suitable means of remitting the financial debts that burden different peoples, not least in light of the ecological debt that they are owed. Ladies and gentlemen, allow me to speak to you as brothers and sisters in the name of the common home in which we live, and to ask these questions. What is the way out of this? It is the one that you are pursuing in these days, the way of togetherness, multilateralism. It is essential to rebuild trust, which is the foundation of multilateralism. This is true in the case of care for creation, but also that of peace. These are the most urgent issues, and they are closely linked. How much energy is humanity wasting on the numerous wars presently in course? How many resources have been squandered on weaponry that destroys lives or devastates our common home? Once more, I present this proposal. With the money spent on weapons and other military expenditure, let us establish a global fund that can finally put an end to hunger and carry out works for the sustainable development of the poorer countries and for combating climate change. It is up to this generation to heed the cry of peoples, the young and children, and to lay the foundations of a new multilateralism. Why not begin precisely for our common home? Climate change signals the need for a political change. Let us emerge from the narrowness of self-interest and nationalism. These are approaches belonging to the past. Let us join in embracing an alternative vision. This will help to bring about an ecological conversion, for there are no lasting changes without cultural changes. In this regard, I would assure you of the commitment and support of the Catholic Church, which is deeply engaged in the work of education and of encouraging participation by all, as well as in promoting sound lifestyles, since all are responsible and the contribution of each is fundamental. Brothers and sisters, it is essential that there be a breakthrough that is not a partial change of course, but rather a new way of making progress together. May this COP prove to be a turning point, demonstrating a clear and tangible political will that can lead to A decisive acceleration of ecological transition through means that meet three requirements. They must be efficient, obligatory, and readily monitored, and achieved in four sectors: energy efficiency, renewable resources, the elimination of fossil fuels, and education in lifestyles that are less dependent on the latter. Please, let us move forward and not turn back. You are responsible for crafting policies that can provide concrete and cohesive responses, and in this way demonstrate the nobility of your role and the dignity of the service that you carry out. In the end, the purpose of power is to serve. It is useless to cling to an authority that will one day be remembered for its inability to take action when it was urgent and necessary to do so. History will be grateful to you. May the year 2044 mark the breakthrough. I like to think that a good omen can be found in an event that took place in 1224. In that year, Francis of Assisi composed his Canticle of the Creatures. By then, Francis was completely blind, and after a night of physical sufferings, his spirits were elevated by a mystical experience. He then turned to praise the Most High for all those creatures that he could no longer see, but knew that they were his brothers and sisters, since they came forth from the same Father. Shortly thereafter, he praised God for those who forgive. I too, who bear the name Francis, with the heartfelt urgency of a prayer, want to leave you with this message. Let us leave behind our divisions and unite our forces. And with God's help, let us emerge from the dark night of wars and environmental devastation in order to turn our common future into the dawn of a new and radiant day. Thank you.
Katika mkutano huo umemsikiza akisema ya kwamba viongozi waweze kuondoa interest ya kitaifa ili waweze kukubaliana na mpango wake ambao ako nao. Anasema kuweze kuwa na ecological conversion. Anatumia maneno magumu, lakini wale hawayaelewi kwa sababu Biblia inasema anazungumza na mafumbo. Anataka kuweze kuwa na mabadiliko, watu waweze kukubaliana na ajenda yake, kwa sababu jeraha lake la mauti limepona, kusudi aweze kuwa ndiye mwenye usemi duniani na kuweza kuchukua mamlaka tena ya serikali na dini jinsi alivyokuwa kabla apigwe jeraha la mauti na Napoleon Bonaparte mwaka wa 1798. Na tunaona ya kwamba ameweza kurejea sasa, ndio tunaona ya kwamba anaungana mkono na World Economic Forum ili kuweza kutengeneza mpango wa digital currency ambayo inaenda kuchukua usukani na kuweza kukandamiza wale ambao hawataweza kukubaliana na mpango huo, kwa sababu hii inaitwa CBDC itakuja kuweza kukushurutisha wewe kuweza kukubaliana na mpango wao. Yeye anasema ya kwamba tukiweza kukubaliana na yeye, yeye atakuwa msaada kwa dunia, kama vile wana wa Misri walipopatikana na njaa, Joseph akakuja kuwa msaada katika nchi ya Misri. Sasa yeye anataka kuwa kiongozi kuweza kupeana mashauri kama vile Joseph aliweza kupeana mashauri katika nchi ya Egypt. Sikiza klipu hizi za CBDC, usikize matatizo yenye inakuja kutuletea na chini ya utawala wake wa kushurutisha ili watu waweze kukubaliana na mpango wa kuabudu siku ya Jumapili ambao nimekuambia inapatikana katika kipengele cha 237. Na kitu kingine ambacho anang'ang'ana kufanya ni anafanya kwamba aweze kuiokoa dunia. Biblia inasema ya kwamba dunia ikishaanza kuanguka haitaweza kuinuka tena. Kwa hivyo hata wang'ang'ane namna gani kuweza kurekebisha dunia mahali ambapo imeporomoka, hiyo ni unabii. Yesu alisema ya kwamba kabla akuje kuna matatizo ambayo ni ya climate change yatakuweko, matetemeko ya ardhi, njaa, mafuriko na mambo mengine na magonjwa yasiyokuwa na tiba. Hayo ni mambo ya kutuonyesha kwamba dunia inaelekea kufikia ukingoni, lakini yeye anataka kubadilisha hayo, watu waweze kutengeneza dunia ikae mzuri, yeye awe kiongozi hapa, aongoze watu.
Lakini Mungu amepanga aweze kutoa watu awapeleke duniani. Sasa anataka kutushurutisha ili tusiweze kuuza wala kununua isipokuwa tukubaliane na mpango wake. Sikiza uweze kupata ujumbe.
Dr. Anwar Gargash, then, let's just start with you. If we are looking at a new world order, a new world order that is, as Pippa describes it, decentralized, what does that mean?
World orders are that a group of countries across the world agree to a set of rules and they agree to play by them.
What underpins a world order is always the financial system. We are on the brink of a dramatic change where we are about to, and I'll say this boldly, we're about to abandon the traditional system of money and accounting and introduce a new one.
Everyone's been predicting the demise of the dollar for a long time.
And the new one, the new accounting is what we call blockchain. It means digital. It means having a almost perfect record of every single transaction that happens in the economy, which will give us far greater clarity over what's going on. It also raises huge dangers in terms of the balance of power between states and citizens. In my opinion, we're going to need a digital constitution of human rights if we're going to have digital money. But also, this new money will be sovereign in nature. Most people think that digital money is crypto and private. But what I see are superpowers introducing digital currency. So I find it very difficult to talk about the world order that we're coming into, given how very tenuous and unstable the current environment is. In my lifetime, this is the second time that I have seen the superpowers actually threaten the possibility of nuclear war. We're already in World War III. We are already in conflict that extends so far beyond Ukraine, actually.
The G7 froze for the first time in history the assets of a central bank. It wasn't because the U.S. did it, it's because the G7 did it. And so I think it's really going to be a coalition of factors that will sort of decide whether or not one punishes.
Just one last thing, because it's so essential to this region, is the extraordinary hit to the supply chain of food. And I think we cannot leave this event without speaking about the need to prepare now to prevent a catastrophe.
And I think where we are now, and this gets to your question, Becky, of a new world order.
We have before us the opportunity to forge for ourselves and for future generations a new world order, a world where the rule of law, not the law of the jungle, governs the conduct of nations.
Either the jungle is back, as the historian Bob Kagan talks, and that we can go into a darker era, or we could go into an era, because of the advances of science, advances of technology, that could be one of the most prosperous, promising, progressive, enlightened, moderate, modern eras that we've ever faced.
When we are successful, and we will be, we have a real chance at this new world order, an order in which a credible United Nations can use its peacekeeping role to fulfill the promise and vision of the UN's founders.
It also means that for the first time ever, the government will be able to track citizens' transactions in near real time. The rather confusing term being used to describe this capability: controllable anonymity.
Controllable anonymity, to my understanding, it promises a kind of horizontal anonymity. So you can think about the counterparties that are involved in transaction can't necessarily access each other's personal information, but there is no promise or no guarantee, rather, of vertical anonymity. So any kind of user information can be readily available for the government.
The UK government will soon be introducing fundamental changes in how money works.
The changes are being planned by central banks around the world, including the UK's central bank, the Bank of England. These changes, once introduced, will affect everyone.
So what are these changes really about? The changes being proposed will mean that you will no longer have full control over your spending. In fact, what they are planning is the replacement of money with something which is fundamentally different. Therefore, it's not just cash they want to remove from the economy, it is money itself. Pay attention, because if the new monetary system is allowed to happen, it will be very difficult to reverse and could mark the beginning of the end of human freedom. In order to explain the changes that are being planned right now for your tomorrow, let's explain a little bit about how your money works today. Let's imagine that John decides to buy his daughter a birthday present from Argos. He chooses the product he wants, then pays £50 using his debit card. You might think that £50 is immediately transferred from John's bank account to Argos's bank account. But this is not what happens. A record is created showing that John's bank owes Argos's bank £50, and John's account will even show that the money has left his account, but the actual transfer of funds does not occur at the time of purchase. John's £50 purchase is one of about 50 million UK transactions that occur every day, and although in each case the account may show that the money has been transferred, the actual movement of funds between the banks only occurs once every day. Every 24 hours, all the payments made to and from each of the UK's 300 plus registered banks are added up to determine how much each bank owes the others. The Bank of England, which is the central bank that all other banks in the system are connected with, derives the total amount that each bank owes and is owed for that day. The Bank of England then intermediates and exchanges funds between all the other banks. So the Bank of England does not know anything about John or the £50 he spent on his daughter. John's money is just a tiny part of a huge transfer of funds. This means that the only organisation that can see what John does with his money is his own bank. The central bank cannot see what John spends his money on, or when he spends it. And John's bank is under an obligation not to share details of his spending with anyone. This means that, rightly, there is a good degree of anonymity and privacy over what John decides to spend his money on. This, in turn, means that a government or central authority, such as the Bank of England, cannot directly restrict John when he uses his debit card, because it has no visibility of what John is doing with his money. If John had paid for the present with £50 of cash, then the purchase would be completely anonymous. Nobody, including John's bank, would know what he had spent his money on. So cash transactions are truly anonymous, and debit card transactions have a high degree of anonymity because only your bank can know about them. So what is this new system? The name of the new system is called Central Bank Digital Currency, or CBDC. It sometimes has other names, such as smart money. Here's how it works. Let's imagine that John, again, decides to buy his daughter a birthday present from Argos. His mobile phone has a smart money wallet or app on it, from which he pays £50 for the product. The app communicates directly with the central bank, the Bank of England, and the money is transferred from his digital wallet to Argos's digital wallet in less than a second. The transfer of funds occurs at the time of purchase, and the transaction is recorded and approved by a centralized computer system on a centralized blockchain. A blockchain is a special computer program that records information very reliably and cannot be amended. The centralized computer system runs continuously and can deal with hundreds of transactions per second as they occur throughout the entire economy, processing all of the public's purchases being made by millions of digital wallets. This sounds fantastic, and is so much quicker and simpler than the old system. But there is a fundamental difference, which is that all transactions are centralized in real time as they happen. In other words, one system will be able to know about every single digital transaction in the economy as the transactions occur. This is the critical difference with the new digital monetary system that everyone needs to be aware of. All transactions are centralized in real time as they happen. The people who are planning this new system have made it clear that it would be useful, in their eyes, to use artificial intelligence algorithms in real time to block certain public transactions for a range of different reasons. So what does this mean for John? Let's just say there is another lockdown and the government want to stop the public moving about the country. With this new system, they could introduce a simple change that would mean John's wallet would only work if he was located within a certain distance of his own home. Argos is 2 miles from John's house and he decides to go and buy his daughter a birthday present. He attempts to pay £50 for the product with the app. The app communicates directly with the Bank of England's computer system, and the system rejects John's payment before it is made, because the system knows that John is 2 miles from his own home, and John's wallet has been limited to spending within just 1 mile. John cannot now buy anything unless he moves closer to his own home. His money is now useless if he wants to go anywhere. Why doesn't John just use cash? That would be a good solution for John as long as cash is still in use. So how might this new system be introduced?
The Prime Minister called an emergency meeting today to discuss the unprecedented slide into economic recession in the UK and global economies. Inflation is out of control and high interest rates are causing thousands of house repossessions. All cash points and over-the-counter cash services are now frozen, and millions of people face losing their life savings as a number of high street banks are declared insolvent. The government and the Bank of England are accelerating the introduction of a new central bank digital currency, which all bank customers in the UK will be able to receive in exchange for their existing money, which in many cases is now unobtainable from their bank accounts. The government say that the new digital money will help the economy recover from recession and will be used to bail out public and corporate money currently held in millions of bank accounts by banks that are at the point of collapse.
It says cash unobtainable from this account. It's frozen our money.
Bleeding hell, John. How much have we got in the house?
We've only got £120, and when that's gone, nothing.
I don't believe it. The bank's frozen our money.
We've got £25,000 in that account and no way of getting it back.
Download your Central Bank CBDC wallet app today and get bonus digital pounds free. If you exchange your existing bank funds into your digital currency wallet now, you will receive free digital pounds for each account you exchange. You can then spend from your digital wallet by using your phone app, exactly like a debit card. Download the free app now from the UK government website or the App Store.
John, we need to download the digital wallet thing. See if we can transfer it in.
We've got no other option, love. Wow, it's transferred. And it's given us some bonus money. I can't believe it.
How do you know it's worked?
It's worked, love. Everyone's using this money now. Right, I'm off down Tesco to try it out. Sorted.
Recent figures show that the public's use of cash has halved in the last 12 months. Experts say this is due to the success and sheer convenience of the new CBDC digital money. The government has announced that all cash will be phased out completely over the next 3 years.
I can't remember the last time I used cash.
It seems so cumbersome and old-fashioned, fiddling about with coins every time you want to buy something. It's much easier now. Have you seen the remote control, love? Look what I found. Remember these?
What are you going to do with that?
Well, I dunno.
Look, why don't we keep it? I'll put it in a picture frame.
My name's Charlie. Recent data from the annual Climate Change Conference has revealed that only a drastic reduction in fossil fuel use will help protect against climate change. The government has announced limits on petrol and diesel use for all individuals in the UK, which will be enforced using smart money. Each wallet will be limited to a purchase of 15 litres per week, after which the wallet will be prevented from making any further purchases in that week.
Ah, bollocks.
Growing concerns over obesity and bad health will be tackled using the Smart Money Network. The government proposes to limit the total number of sugary foods that each digital wallet can purchase in any given month.
What?
Experts say that the new pandemic, which is 10 times more contagious and deadly than coronavirus, can only be defeated by minimising all human contact and staying home as much as possible. In order to enforce this, all digital wallets will only work within 1 mile of the address at which they are registered. Shopping times will be staggered so that you can only make purchases for a 2-hour period each day. All non-essential item purchases will be rejected.
Jesus Christ.
The government, in a move to stimulate growth in the economy, is trying to ensure that all benefit money paid out to the public is spent within an appropriate time period. From the 1st of August, all benefit payments, including the new social credits, should be spent within 2 months of receiving them. Benefit money will expire and be of no use if it is not spent within the 2-month period.
Blimey, they're putting a shelf life on money.
Vaccination uptake for the latest pandemic is now at 95%. Anyone who has not been vaccinated will have restrictions placed on their wallets. For the 5% unvaccinated, spending will only be allowed at certain times and within 1 mile of home. Certain goods such as alcohol, travel tickets and restaurant purchases will not be available for those who have not been vaccinated, and their digital wallets will not work outside of the UK.
Wow.
Concerns are growing over people who grow and supply their own food outside of government-approved companies. The government will be restricting the purchase of all seeds and other farming products for anyone that is not a registered farmer.
What are they doing that for?
The government is trying to reduce the amount of red meat people eat in their diet for environmental and health reasons. Digital wallets will only be allowed to purchase 8 ounces of red meat per week.
How much is 8 ounces?
In order to protect the environment, the government is introducing limitations on the amount each wallet will be able to spend on the following products: aerosol cans, single-use plastics, coal, meat, chocolate, fish and coffee.
What about fags?
In a move to encourage good behaviour, the government is awarding digital currency direct to your wallet if you report on anyone breaking lockdown rules or report on individuals expressing extremist views. Anyone deemed to be expressing extremist views may in turn have restrictions placed on their wallets.
What's that mean, extremist views?
If you give up your cash, you will give up freedom for yourself, and you will give up the freedom of generations to come. It's not the convenience of the new money that is important. What is important is the fact that centralized administration of smart money could be used to control every aspect of your life. Say yes to keeping cash and say no to centrally controlled smart money. What they are going to propose is not money, it is a social control system. Please spread this message.
Biblia inatuambia ya kwamba baada ya kupona jeraha la mauti, ya kwamba ataweza kutengeneza mfumo wa kuweza kuongoza dunia ili watu waweze kulazimishwa kuweza kukubali ajenda yake. Na tunaambia ya kwamba wale watakaokataa mpango wake watakuwa na matatizo kwa sababu hawataweza kuuza wala kununua. Na ndio tunaona ya kwamba kupitia chini yake na viongozi ambao ameweza kuwaweka pale, tunaona ya kwamba wametengeneza mfumo wa CBDC, digital Central Bank Digital Currency, CBDC, na mfumo huu anataka kuutumia kusudi aweze kucontrol wanadamu jinsi ambavyo wataweza kununua. Lakini ni nini tutakuwa tumekataa? Biblia inatuambia kwamba wakati tutakapokataa ajenda yake ya kuweza, na Biblia inasema mfumo huu utasukuma watu kupokea chapa ya mnyama, na chapa ya mnyama ni ibada ya Jumapili. Na ibada hii ukisoma katika barua yake ya 2015 anasema ya kwamba Jumapili ataiweka iweze kuchukua nafasi ya Sabato ya Wayahudi. Hii inapatikana katika barua yake ya 2015 ambayo inasukuma mambo ya climate change ambayo inaitwa Laudato Si, kipengele chake cha 237. Si mambo ambayo yamefichwa, enda uweze Google usome Laudato Si page 137, utapata ya kwamba jinsi anavyotuambia. Lakini manabii wa Mungu walikuwa wametushauri. Tunaona ya kwamba, na ndio naamini ya kwamba Mungu alitumia manabii wake kwa sababu aliweza kuwapa neno waweze kuarifu watu wake. Ukisoma kitabu kinaitwa Great Controversy, ni kitabu kizuri ambacho kina ujumbe huu, kimetupea picha ya mambo yote yatakayokuja. Usome page 448 paragrafu yake ya pili, inatuambia ya kwamba Jumapili ndio itakuwa inainuliwa. Ukisoma pia 450 inatuambia kwamba Papa ataweza kusukuma Jumapili na dunia yote itaweza kumfuata. Hivyo ndugu yangu, nataka kukwambia kwamba simama imara. Mambo ambayo nimekuwekea hapo ni mambo ya kuthibitisha jinsi anavyofanya. Utajionea wewe mwenyewe, ni mambo ambayo yako katika mitandao, unaweza enda pale uweze kutafuta na uweze kujionea wewe mwenyewe. Mungu aweze kukubariki, kuwa makinifu, uweze kumfuata Mungu. Wakati system hizi za dunia zinaposukumwa, mambo yatakuwa ni mawili peke yake: ibada ya Sabato ya Mungu na ibada ya Sabato ya mnyama ambaye tumeambiwa ni mpinga Kristo, lakini Biblia imetuambia kwamba Yesu mwenyewe atamuua kwa mafunuo yake na pumzi ya kinywa chake na kwa kuwepo kwake. Hivyo basi unabii wa kitabu cha Ufunuo 17 ambao tutakuja kujifundisha baadaye, uweze kuona step by step jinsi ambavyo uliweza kutimia na yale ambayo yamesalia jinsi yatakavyotimia, kusudi uweze kuelewa. Watu wapende neno la Mungu, tusimkubali mnyama huyu ambaye anaongoza dunia kuweza kumwasi Mungu. Mungu aweze kukubariki, Mungu aweze kukupa baraka zake, neema yake iweze kukutosha. Penda kitabu kinachoitwa Biblia, kinaweza kukusaidia kwa sababu kina siri ambazo ziko pale za maisha yako. Mungu ameweza kujifunua kupitia neno lake, na Mungu aweze kukubariki. Asante Mungu kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Tubariki sote, tuandae kwa ajili ya marejeo ya Kristo kupitia jina kuu la Yesu Kristo na baraka kuamini.